Mzee wetu alikuwa ni mcha Mungu, siku zote alituasa kuishi maisha ya sala. Kila mahali tulipokuwa tukiwa naye, kila nyakati alikuwa akitusihi na kutuasa katika kusali. Huwa alikuwa kila unapoamka asubuhi lazima akuulize kwamba umesali asubuhi. Anakuambia usiache kuamka asubuhi pasipo kumkumbuka Mungu wako. Na pia kama unaenda ni shuleni kusoma au unaenda katika shughuli zingine zozote mbalimbali, alikuwa hajawahi kutuacha, aliendelea kutuhimiza na kutuasa kwamba tunapaswa kuishi katika kusali na katika kuishi katika kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Hata kabla umauti wake kumkuta, siku moja kabla alituasa na alituambia, wanangu, naomba msiache kusali rozari ya Mama Bikira Maria, kwa kuwa yeye ndiyo kimbilio letu.
Kila mmoja wetu ana namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kariba yake. Uwezo wa mwenzetu Nzunda ulikuwa ni wa aina yake, na hali kadhalika kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha aina yake. Sisi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, hili ni pigo kubwa kwetu kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao marehemu na kazi kubwa alikuwa akiifanya ndani ya tawala za mikoa. Vijana wengi walijifunza mengi hasa katika mkoa wa Kilimanjaro, na sisi ndani ya TAMISEMI tuna mengi ambayo tunaweza kuyatoa kama ushuhuda wa kazi kubwa ambayo marehemu aliifanya kwa taifa letu.
Mimi nimefanya kazi na marehemu akiwa katibu mkuu wangu. Najua uwezo wake na namna alivyofanya kazi ya kuratibu shughuli za serikali akiwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Kwa watumishi wa serikali hakuna ambaye ana mashaka na utendaji aliokuwa nao katika kipindi chote akiwa katibu mkuu, na sasa ameendelea kushika majukumu mbalimbali kwenye nafasi mbalimbali. Tunalo jukumu la kumwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema. Lakini tunalo jukumu pia la kuifanya familia hii iliyoachwa ghafla kuwa nayo karibu, kuipa faraja na kuendelea kushirikiana nao. Ushirikiano ambao alikuwa akiutoa wakati wote akiwa mtumishi kwetu sisi watumishi tutaendelea kumkumbuka sana, na tunalo jukumu la kumuenzi marehemu kwa kuendeleza yale mema aliyofanya wakati wake wa uhai wake.